Katika kisa hiki ni kwamba watu watatu wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa bunduki Ijumaa jioni.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea uketo wa taarifa hii.
Inadaiwa tukio hilo la mwendo wa saa 2 jioni lilitokea baada ya njama ya majambazi hao kutaka kulivamia duka la M-Pesa eneo hilo kufeli. Watatu hao walipata majeraha mabaya ya miguu baada ya wahalifu hao kufyatua risasi kiholela ili kuwatia wenyeji uoga.
Ilipatikana ya kwamba ni watu watatu ambao walipigwa risasi jana, na wote walipigwa mguuni na wote walikuwa sehemu moja.
Ripoti zinaarifu kuwa majambazi hao walitoroka na pikipiki ya mmoja wa majeruhi, huku mmoja wao akiwa daktari wa hospitali ndogo ya Bumula.
Mi nikikuwa kwa ile moto peke yangu, ilisikia sauti ya bunduki ikalia. Next nisikia uchungu kwa miguu, ndio niligundua kuwa nikawa wameshaniwahi risasi, wameshapiga risasi kwa miguu.
When the doctor came to review the patient, he said that it was not deep. The patient can be done in WALANT, in theater WALANT. It's going to be stitched, cleaned and discharged home.
Idara ya usalama Bungoma imeanzisha msako kuwasaka wahalifu hao. Geoffrey Nyongesa, NTV.